Talk for everything.
Yeah, sure.
You say thank you.
说要不要你要说一些什么？
Oh, yes. Eh.
你说两句感言也可以，然后代表九中司嘛。
Eh. Eh. You say thank you. Talk, talk, talk.
你翻译哈。
Okay.
Eh.
First of all, it is our pleasure and honor to be here to
Well, come there, come there.
My voice.
No voice. Eh? Come, come. Talk, talk. Two, two.
Okay.
Wapo wenzetu taasisi zao kazi kusema watu majukwani. Unajua, kwa sijui namwambia Asha sijui nani. Nikamwambia zamani Asha, siasa ilikuwa tamu sana. Zamani walikuwa wakina James Mapala, wakina Lamwai, wakina Bere Nyaucho Malando. Wale walikuwa wanaongelea mahitaji ya Watanzania kama watashika dola. Siasa za sasa hivi za Tanzania wanaongelea mtu na familia yake, hawaongelei mahitaji ya Watanzania. Unakuta mgombea ana kitambi, ana kikofia, ye kazi yake kuongelea familia ya mtu au mtoto wa mtu. Mtoto fulani aliniletea hela, mtoto fulani alifanya hivi. Watanzania wanataka kujua tukikupa dhamana utatuletea nini? Watanzania wanataka kujua unajua maradhi yetu, unajua tunahitaji nini. Usiwapelekee watu ambao hata hawamjui, sio mfanyabiashara, sio mwalimu, sio kiongozi. Sasa Watanzania ukiwaambia huko Singida, ukiambiwa Mtwara, ukiwaambia kuna mtu fulani, kuna mtu fulani, kuna mtoto wa fulani, Watanzania hawataki kujua hiyo. Kama wamezaa wao hawana mtu tena wa kumsaidia. Na awamu hii ya mama, mama ni mama tu. Mama huyu anaamua kubeba afe na mtoto wake. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kaliangalia hili, wadau wameliangalia hili, na sisi kama taasisi tumeliona hili. Tumtue mtoto wa mama mgongoni apate kufanya kazi na mtoto aende shule. Ulemavu sio kutokukosa elimu. Ulemavu ni changamoto tu, lakini tunao walemavu ambao wakipewa mahitaji sahihi wanakuwa maprofesa, wanakuwa madokta, wanakuwa. Mungu ndio mpangaji wa haya mambo yote. Kwa hiyo sisi kama taasisi ya Mama Ongea na Mwanao leo hii tumeshatoa, tumetoa kupitia ndugu zetu wadau mbalimbali hawa wheelchair 50. Wheelchair zile 50, mimi peke yangu na taasisi yetu na wenzangu tuna wheelchair 250. Katika wheelchair hizi tutahakikisha tunawapa wahitaji. Narudia hapo, tutawapa wahitaji, tutakabidhi. Kwa hiyo kampeni yetu ya Samia Nivishe Kiatu tumeweka na udambwi udambwi wa wheelchair. Lakini niwaambie kitu kimoja, Watanzania tuna taasisi nyingi. Taasisi hizi, kila taasisi ina dhumuni lake.